Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua.
Kwa utatu nitatangulia.
Sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitarudia. Somo la pili linapatikana katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitatangulia kusoma katika utatu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa
Na tuenende katika nuru kama watoto. Na tuenende katika nuru kama watoto wa nuruni. Na tuenende katika nuru kama watoto wa nuruni.
Twaja mbele zako, twaja mbele zako Baba, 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 twaja mbele zako.
Asante Mungu uliye hai, mtakatifu wa takatifu, e Bwana. Tazama majira haya na wakati huu, e Bwana, watoto wako tunasogea mbele zako, watoto wako tunakuja mbele zako, e Bwana.
Mtakatifu wa watakatifu, e Bwana, kama kanisa tunasogea mbele zako, kama kanisa tunakuja kwako e Bwana, maana ulisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. E Bwana, kama kanisa, tazama majira haya na wakati huu tunawaleta hawa watoto wadogo mbele zako e Bwana, maana ni agizo ambalo ulitupa nasi e Bwana, siku hii ya leo, Jumapili ya leo e Bwana, tunawaleta watoto hao mbele zako e mtakatifu watakatifu, maana ni wa kwako. Kabla Bwana hawajazaliwa uliwajua toka tumboni, na Bwana wewe ndio ukawaita kwa majina yao, wewe ndio ukawaita kwa majina yao. E Bwana, wako uliowaita kuwa wachungaji, wako uliowaita kuwa wazee wa kanisa, wako uliowaita kuwa wainjilisti, wako uliowaita e Bwana kuwa maraisi, wako uliowaita kuwa mawaziri. E Bwana, kila mmoja umemwita. E Bwana, tazama tunasimama kuweka zuio la adui asiweze kuiba chochote kutoka kwao, adui asiweze kuzuia kusudi lolote Bwana ambalo umepanga juu ya watoto. Kila mpango ulio kwako adui hawezi kuvuruga. Kila mpango e Bwana uliopanga juu ya watoto adui hawezi kuvuruga, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaachilia ulinzi wako, ninaachilia damu yako popote watakapokuwepo. E Bwana, wakatembee na kibali cha kwako, wakatembee na uweza wa kwako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila kazi za yule mwovu shetani, hazina uhalali juu yao. Kila kazi za yule mwovu shetani hazina uhalali juu yao. Naachilia ulinzi wa damu yako, naachilia ulinzi wa damu yako katika jina la Yesu. E Bwana, tembea na watoto hawa. E Bwana, tembea na watoto hawa. Ni kweli wana wazazi wao, lakini e Bwana, wazazi wao peke yao hawawezi. Bila wewe Bwana, wazazi wao peke yao hawawezi. Kanisa peke yetu Bwana hatuwezi, taifa peke yetu hatuwezi. Bwana, tunaomba mkono wako ukawe pamoja nao, tunaomba mkono wako ukawe pamoja nao, tunaomba ulinzi wako ukawe pamoja nao hao watoto. E Bwana, malaika wako ulisema nitawaagizia wawalinde mwingiapo na mtokapo. E Bwana, ninaomba wakatembee na hao watoto kila mahala watakapokuwepo, wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, wakiwa kanisani, wakatembee na malaika wako wale Bwana uliotuahidia kwamba watakuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, tunaachilia ulinzi juu ya hao watoto Baba, tunaachilia uweza mpya katikati yao na nguvu zako katikati yao. Adui hana walali. E Bwana, wanakutamani. E Bwana, wanakutamani. Ndio maana wako mahali hapa, ndio maana wako madhabahuni. Kawaonekanie, kawaonekanie katika jina la Yesu. Asante.
Bwana na Mwokozi wetu, ninatamka neno la kinabii linalotoka katika Zaburi sura ya kwanza. Neno lako limesema, heri wale wasiokimbilia katika mashauri ya wasio haki. Ndio Bwana, watoto hao wamekukimbilia wewe, wameona ukuu wako, wameona wokovu wako. E Bwana, umewafananisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wilson Mwanja, mkazi wa Viwege hapa hapa. Ni kwamba nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua, ni mkazi wa Mbagala.
Mwanakondoo ameshinda. Naitwa Beatrice Mbosa, naishi Upangini. Anaitwa Sara Robert Obed.
Asante kwa wageni waliotufikia siku ya leo. Naomba kabla hatujawapokea wageni, baada ya ibada msiondoke.
Karibu tukutane pale ofisini. Tukimaliza ibada tu, msiondoke, tutakuwa pale ofisini tufahamiane vizuri na mchungaji. Amen. Tumshukuru Mungu, makofi mazito mara tatu. Karibu sana wageni, tunawapenda.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji pia kwa kukubali sisi kuja kushiriki nanyi katika ibada hii. Sisi ni watoto tunaounda kwaya ya mtaa ambayo ina shirika saba, kwa Pugu Sinai na Chanika, lakini shirika zingine zote Mazizini wapo, Kipunguni wapo, Pugu Kajiungeni wapo na Safina pia wapo. Zote nadhani sasa huu ushirika ni wa tano, bado shirika mbili kumaliza ziara yetu. Baada ya kusema haya, naomba sasa tujitambulishe majina yetu. Mimi naitwa Jekonia Msokwa, mwalimu kiongozi wa mtaa, natokea ushirika wa Pugu Kajiungeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gwamaka Jackson, natokea ushirika wa Bethlehem, ni katibu wa mtaa.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Kwa jina naitwa Ebiason, mwalimu wa Sunday School, ushirika wa Safina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa George Alex, ni mwalimu wa Sunday School Mazizini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Mwalimu Finance kutoka ushirika wa Kipunguni, ni mtunza hazina mtaa.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Mwambene, ni mwalimu wa ushirika Mazizini, lakini pia ni mwalimu anayesimamia uimbaji kwa upande wa mtaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Hosea Gideon Mwalusanya, tokea ushirika wa Kipunguni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwalimu Bibi. Mwalimu Bibi, majina yangu Mwalimu Victoria Ngimbe Mwakitwile. Nasali ushirika wa Puka Jiungeni, ni mzee wa kanisa mahali pale, naipenda huduma ya watoto.
Amen.
Jesus.
Hey! Twende. 1, 2, 3, twende. Hey! Yesu, wewe mwema, uinuliwe. Yesu, wewe mwema, uabudiwe. Hey! Yesu, Yesu, wewe mwema, uinuliwe. Yesu, wewe mwema, uinuliwe katika miungu yote. Ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakamwaga kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Hey! Yesu, Yesu, wewe mwema, uabudiwe. Yesu, Yesu, wewe mwema, uabudiwe. Yesu, Yesu, wewe mwema. E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Utukufu
Haleluya.
Kawaida moja, mimi ni mwalimu na kufurahi. Ndio maana ukinikuta muda wote sijui kuchukia, najua kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natarajia nione watu wanaofurahi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakunaga sehemu yenye raha kama kanisani. Yaani hata kama ulitoka nyumbani umechukia, ile ukifika hapa furahi. Toke na kitu gani? Ungejibu amina kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui saa 8 usiku nilipoamka nilimwambiaje Mungu? Nikienda Viwege watakaohudhuria ibada ya Viwege, Mungu sikia, wenye shida wote wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine waga waelewi. Wengine wanasema huyu jamaa anaongea hapa hata jina la unabii hana, hajai kusikika popote. Bwana Yesu asifiwe. Ndo naongeaga hivi hivi, lakini na Mungu ndo anafanya hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia yetu katika kile kitabu kile tulichosoma neno kuu la leo, tukaenda tukasoma somo la pili Wakorintho ule wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 12. Nafikiri wenye Biblia wote tunaweza tukafungua pale na wote tumesikia, tulikuwa tunafuatilia vizuri kabisa. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 ule mstari wa 12 unasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Ukisoma ule mstari wote wa 12, maana waliosoma wasomaji wetu walishia kile kipengele ule mstari wa 12 lakini ukiendelea na ule B unasema, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa sasa tunaona kwa nini? Kwa kioo. Hatuoni sawa sawa, tunaona kwa nini? Kwa kioo. Yaani ukimwambia mtu jehanamu ipo, anaona kwa nini? Kwa kioo, haioni. Na wengi wao na udhuri wa kioo au ubaya wa kioo, wengine wakasema kioo hakidanganyi, lakini kioo kimewadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja alikuwa akijiangalia kwenye kioo, anajipaka lipostiki na kolea kweli kweli, akitoka anajiona amependeza, anatembea kwa mataa. Yaani mtaani kila mtu akimuona anamshangaa, hii huyu dada amejiangalia kweli kwenye kioo, lakini yeye katoka nyumbani kalikubali na kaona yuko bomba. Lakini watu walipomtazama sasa kwenye uhalisia wanaona ise, huyu mtu amejiangalia kwenye kioo, lakini yeye dada watu wametoka nyumbani kajiangalia kwenye kioo. Kikweli alikuwa anatisha, siwezi kusema kumuelezea sana. Ikabidi siku moja yenye leo ngumu tumwambie dada, hebu ipodozi jaribu kupunguza. Tukamwambia jamani, wakaribia, hebu mfundisheni basi kwamba navyo vina viwango vyake. Maana unajua sukari ikizidi chai inaharibika inakuwa mbaya. Mboga ikizidi chumvi inaharibika inakuwa mbaya. Na ujue ukipendeza sana unaharibika unakuwa mbaya. Kina dada wakipendeza sana wanafanana na vikatuni. Kwa upendeze wastani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakina dada wakipendeza sana wanafanana vikatuni ndio ukiangalia. Ndio kila kitu kina wastani. Amen. Kwa hiyo leo hii tunasema tunaona kwa nini? Kwa kioo. Na watu ukiwaambia dhambi wanaona kwa kioo, na watu hawataki kuacha dhambi. Kwa nini? Wanaona kwa kioo. Na ukimwambia mtu habari za Mungu anaona kwa kioo. Siku moja nilikuwa nahubiri huko nini? Kwa kioo. Na leo hii ukiwaambia watu acheni dhambi hawataki. Kwa sababu gani? Jehanamu wanaisikia, hawajaiona. Wanaiona kwa nini? Kwa kioo.
Kinachodhoofisha kwaya ndani ya kwaya hapo akina kaka.
Malizane kabisa ndio muondoke.
Yaani Mwalimu Jekonia.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu mimi. Katika malisho yake unilaza, uniuisha, uniuisha, unilaza, uniuisha. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu mimi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu mimi. Katika malisho yake unilaza, uniuisha. Katika malisho yake unilaza, uniuisha, uniuisha. Unilaza, uniuisha, uniuisha. Unilaza, uniuisha.
Bwana wastahili milele,
Wastahili Bwana, wastahili
milele,
wastahili Bwana, wastahili
milele,
wastahili Bwana, wastahili
milele,
wastahili Bwana.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
Sitaogopa,
nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa, sita. Lango lako na fimbo yako yanifariji, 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 yanifariji,
Madam Priska na Catherine, kikweli kama nilivyowaambia, iwapo mkanipa hiyo nafasi na hiyo chance, so nitatekeleza, nitafanya. Umeona? Kuna viongozi wengi ambao walipita, walifanya mambo mazuri, kuna viongozi waliopita walifanya mambo mabaya. Kwa waliofanya mambo mabaya, basi mimi nitarekebisha. Pia nitaishi.